Hii ni USAC na mimi ni mwalimu wako Shaaban Omar na kukaribisha katika Jifunze Kiingereza. Na hapa tuna somo la kuunda maneno, utangulizi. Tutakachojifunza hapa ni njia za uundaji wa maneno. Maneno yanaundwa kwa njia mbalimbali katika lugha. Cha kwanza ni kuunda neno jipya. Hapa neno jipya ambalo halikuwepo kabisa huwa linaundwa, ndio maana tunaendelea kupata maneno mapya katika kila lugha. Kwa hiyo na kwenye Kiingereza vile vile hili swala lipo. Kuongeza vipengele kwenye maneno. Kuna maneno ambayo yanaongezewa vipengele ili kubadilisha maana au kutengeneza neno jipya. Njia ya tatu ni kupunguza vipengele kwenye maneno. Kuna maneno utakuta yamefupishwa. Kwa hiyo hapa lazima ujue kwamba hili neno limefupishwa kutoka kwenye neno hili. Halafu kuna kubadilisha maneno. Kuna maneno mengine yanabadilika, yanapata muundo mwingine ili kuongeza maana au hata kubadilisha neno. Na tano, kuhamisha neno kutoka kwingine. Inawezekana ukahamisha ndani ya lugha hiyo. Kwa mfano, unalihamisha neno hapa, labda lilikuwa kitenzi linakuwa nomino, lilikuwa nomino linakuwa sifa na mambo kama hayo. Lakini katika kuhamisha maneno vile vile unaweza ukahamisha neno kutoka kwenye lugha nyingine ukalihamishia ndani ya lugha hiyo. Kwa hiyo hapa tutapata maneno yenye asili ya lugha nyingine, lakini sasa yamekuwa ya Kiingereza. Hapa tunatakiwa kujua mambo yafuatayo. Moja, neno limeundwaje? Na mbili, tunatakiwa na sisi kuunda hayo maneno wakati wa kuyatumia. Hiki ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo tukiangalia njia za uundaji wa maneno, njia ya kwanza tumesema ni kuunda neno jipya. Kuunda neno jipya. Kuna njia mbalimbali, maneno yameundwa na bado yanaundwa. Sasa mfano hapa kuna kitu kinaitwa coining. Coining ni kutengeneza neno jipya kutokana na maneno ambayo tayari yalikuwepo. Kwa mfano television. Television tunaijua television ni nini? Runinga. Sasa hapa kuna maneno mawili, kuna tele maana yake mbali, vision maana yake uwezo wa kuona. Kwa unaposema television maana yake uwezo wa kuona mbali. Sasa neno hili ndio likatumika kuitia kile kifaa ambacho kinatusaidia kuona matukio yanayotokea mbali. Sasa kuna njia nyingi hapa tutaziona. Sasa kuna kuongeza vipengele, hapa tutakaa sana. Maneno yaliyopo unayoongezea vipengele. Kwa mfano, maneno yanaongezewa vipengele kuongeza maana au kubadilisha kuwa aina nyingine ya maneno. Mfano kuna affixation. Affixation tunasema unaongeza viambishi. Unaongeza viambishi. Mfano nikisema book, najua ni kitabu kimoja, lakini nikiongeza kiambishi s ina maana ni zaidi ya kimoja, hiyo ni plural. Kwa hiyo book ni kitabu kimoja, books ni vitabu zaidi ya kimoja. Hapo book nimeiongezea kipengele s. Speak ni verb, yani kitendo, sema au ongea. Nikiongeza er suffix inakuwa speaker, imeshabadilika kuwa noun. Kwa unaona viambishi vingine ukiongeza unabadilisha neno, kama lilikuwa kitendo linakuwa jina, unaweza ukalibadilisha likawa aina nyingine za maneno. Ukiangalia neno kind limeongezewa huku kushoto un na kulia ness. Kwa hiyo kind maana yake mwema. Ukisema unkind umekanusha, sio mwema. Na ukiongeza ness, kindness maana yake wema. Sasa unkindness ni kutokuwepo wema, maana yake hali ya kutokuwa mwema. Ile ness ni hali ya kuwa. Kwa hiyo hapa ndio nimekupa kwa ufupi sana affixation inafanyika vipi. Kuongezwa maneno vile vile kunafanyika kupitia njia inaitwa combination, kuchanganya. Kuna mizizi na mingi inakuwa ina asili ya lugha za kigeni hasa Kigiriki na Kilatini. Hasa katika lugha za kitaalamu inatumika sana. Kwa mfano nikisema bio nikiongeza na ology, kila moja lina maana yake. Bio maana yake life, ology maana yake somo, study. Kwa unaposema biology maana yake the study of life, na ni somo ambalo linaangalia viumbe hai.
Mfano hydro maana yake water, phobia maana yake hofu au chuki. Kwa hiyo nikisema hydro nikiongeza na phobia nikia combine, yani nikifanya combination inakuwa hydrophobia, maana yake hofu au chuki ya maji. Katika kuongeza vipengele vile vile kuna compounding. Kuna maneno tunaita compound words, tutayaona. Sasa ile kuunganisha maneno mawili yanayojitegemea ukatengeneza moja, basi hapo unafanya compounding. Mfano nikichukua head maana yake kichwa, ache uma, yani kuuma, maumivu. Kwa hiyo nikisema head na ache napata headache, maana yake maumivu ya kichwa. Mother ni noun, in ni preposition na law ni noun. Nimeyachanganya hayo. Mother in law ukitafsiri moja kwa moja ni mama katika sheria. Sheria gani? Ya ndoa. Ndio unapata neno mother in law ambayo maana yake ni mama mkwe. Katika kuongeza vipengele vile vile kuna reduplication. Kiswahili tunaita kurudufisha, maana yake neno unalitumia mara mbili au unalibadilisha kidogo. Kwa mfano neno chop chop. Ukisema chop chop maana yake haraka, fast. Ndio Waswahili wakapata neno chap chap. Fanya chap chap bwana. Inatokana na hiyo chop chop, ni reduplication ya neno chop. Helter skelter, unaona hapo sound zinafanana lakini maneno kama tofauti, lakini helter skelter ni reduplication, maana yake hovyo hovyo au shaghala baghala. Hata Kiswahili kinakuwa na kurudufisha shaghala na baghala au hovyo hovyo, umerudia neno hovyo. Sasa helter skelter ndio Kiingereza chake. Yapo maneno mengi hapa unatakiwa uyajue na uyatumie katika mazungumzo yako. Sasa baada ya kuangalia kuongeza vipengele, kuna kupunguza vipengele. Kupunguza vipengele, maneno yanapunguzwa vipengele kupata maneno mapya au kuyarahisisha. Unaweza ukapunguza neno ili upate neno jipya au ukarahisisha neno. Mfano kuna njia mbalimbali. Mfano kuna njia mbalimbali za kupunguza maneno. Moja inaitwa back formation, yani neno lipo alafu unapunguza kitu fulani, kulipunguza kidogo. Kwa mfano nikisema television, hili neno ndio lilikuwa la kwanza. Baada ya kutengenezwa neno television, baadaye watu wakatengeneza televise. Sasa televise, unaona ile ION imeondolewa pale. Kwa hiyo television tumepata televise. Television ni kile kifaa tunachokijua runinga. Televise maana yake ni kuonyesha kitu kwenye television au kuweka program kwenye television. Editor ndio neno la kwanza. Kutokana na neno editor likapunguzwa tukapata neno edit. Tutaona hii inafanyika vipi. Mfano mwingine wa kupunguza maneno ni abbreviation. Abbreviation sasa ni kulifupisha neno. Mfano nikisema RIP manake rest in peace, AKA manake also known as, DM manake direct message, PM manake prime minister, waziri mkuu, MP manake member of parliament, manake mbunge. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yametengenezwa kufupisha, baada ya kutaja maneno mengi unatengeneza neno moja RIP, AK, DM, PM, MP. Maneno yaliyotengenezwa kwa kufupisha maneno marefu na kuyafanya mafupi kwa kuchukua herufi ya mwanzo ya kila neno. B, rada, source, ASAP, lol, pin. Haya ni maneno ambayo hutamki herufi moja moja kama hayo ya juu. Hapo juu ninasema RIP, rest in peace, AKA also known as, DM direct message. Unaona natamka zile herufi za alfabeti. Sasa kuna mengine yamefupishwa, lakini neno zima unalisema kama neno moja. Mfano radar ni kifupi cha radio detecting and ranging. SOS maana yake save our souls, ni alama ya kuonyesha watu wanataka msaada, labda meli yao imeharibika, sasa wanaomba kuokolewa. ASAP tunaitumia sana kwenye simu hii. ASAP maana yake as soon as possible, as soon as possible, haraka iwezekanavyo. LOL, utakuta mtu amekuandikia LOL, maana yake laughing out loud, yani hapo amekuonyesha amecheka kwa sauti. PIN, tunasema personal identification number, Ni namba maalum inaitwa PIN number. Kwa hiyo PIN zinatamkwa kama maneno rada, source, asap, lol, pin. Ni aina ya vifupisho ambavyo tutaviona hivi na maana zake, ili ukikutana navyo upate kuvielewa na wewe upate kuvitumia vizuri. Halafu angalia vifupisho hivi: internet, Mobitel, Interpol. Vifupisho hivi kitaalamu tunaviita blending. Kublend ni kuunganisha maneno, unayafupisha alafu unayaunganisha kutengeneza neno moja. Kwa mfano internet ni international network, ile inter ni international, net ni network, mtandao wa kimataifa. Kwa hiyo unapata internet. Mobitel ni mobile telephone. Interpol ni international police, polisi wa kimataifa. Kwa hiyo hii tunaita blending. Vile vile tutajifunza kitu kinaitwa clipping, ambapo unaondoa baadhi ya silabi. Kwenye clipping tutaona tutaondoa baadhi ya silabi, kama vile laboratory unaita tu lab, dormitory unaita dom, na mambo kama hayo. Mpaka majina huwa yanafanyiwa clipping. Kwa mfano Christopher unamuita Chris. Hii nayo ni njia nyingine ya kufupisha maneno. Baada ya kuangalia kufupisha maneno, kuna kubadilisha neno. Sometimes inabidi neno ulibadilishe, unalibadilisha sehemu. Kwa mfano tunaweza tukabadilisha baadhi ya neno au neno zima. Kwa hiyo maneno yanabadilishwa kuunda mengine. Mfano kuna kitu tunaita symbolism. Unabadilisha baadhi ya symbols, yani herufi katika neno. Mfano neno man kupata plural hatuongezi s, tunabadilisha a inakuwa a. Kwa hiyo symbol a inabadilika kuwa symbol a, ndio symbolism. Man mmoja, men zaidi ya mmoja. Build ni wakati uliopo, jenga. Built wakati uliopita. Unaona tumebadilisha d imekuwa t, tumebadilisha symbol d imekuwa symbol t. Na hapa tunaonyesha kumbe hii ni wakati uliopo, hii ni wakati uliopita kwa kubadilisha baadhi ya herufi. Go imekuwa went. Sasa hapo unaona neno zima limebadilishwa. Go ni wakati uliopo, went ni wakati uliopita. Kwa hiyo hii ndio tunaita symbolism. Sasa kuna njia nyingine ya kuhamisha neno. Neno lilikuwa limetumika hapa, unalihamisha kwingine bila ya kulibadilisha vyovyote vile. Kwa hiyo maneno yanahamishwa kutumika kwingine. Takupa mfano hapa haraka haraka. Kuna kitu tunaita conversion, kuconvert neno. Unalichukua kama lilivyo, unalitumia sehemu nyingine. Mfano, angalia hapa neno fish. I want a fish, nataka samaki mmoja. Noun, fish ni noun, jina. Lakini nikisema I want to fish, noun nimeiconvert imekuwa verb, imekuwa kitendo. I want to fish, nataka kuvua. Kumbe fish vile vile vua. Tumelihamisha neno bila kulibadilisha kuwa neno jingine. I want a fishnet. Sasa ukisema fishnet hapo hutaki samaki, unataka nyavu. Fishnet ni wavu wa kuvulia samaki. Kwa hiyo lile neno fish limekuja kuwa kama neno la kuelezea net. Neti ya aina gani? Unataka neti ipi ya kuvulia samaki? Kwa ile fish pale ni adjective, inaelezea noun net. Kwa hiyo umeona nimeconvert fish kutoka noun kwenda verb na kutoka hayo mengine kwenda kwenye adjective. Kwa hiyo kuna maneno mengine ukilitumia hapa linakuwa hivi, ukilitumia kwingine linakuwa hivi, inategemeana na muktadha wa sentensi. Katika kuhamisha neno vile vile tunaweza tukahamisha neno kutoka lugha nyingine tukaliingiza kwenye lugha nyingine. Hii inaitwa borrowing, kuazima. Kwa hiyo utakuta maneno mengi ya Kiingereza yamechukuliwa kutoka kwenye lugha nyingine. Unasema hili neno asili yake ni lugha fulani. Kwa mfano nikisema bungalow. Bungalow ni Kihindi, ni nyumba hiyo sana, bonge la bungalow bwana. Hiyo ni Kihindi. Ukisema sugar, tunajua sugar ni sukari, lakini neno hili lina asili ya Kiarabu, Arabic. Ukisema ghetto ni Kiitaliano, lakini tunatumia katika Kiingereza. Kwa hiyo lugha zinachukua maneno kutoka sehemu nyingine. Hata kwenye Kiswahili tulikuwa tuna television, tumeazima we television, baadaye tukapata neno letu runinga, tukawaachia television yao. Sasa hivi tunasema runinga, au kipendo unasema television. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yameazimwa. Hivi vitu ndio tutakuwa tunahabarishana.
Lazima tuambiane kuhusu maneno ili upate msamiati, maneno uwe na taaluma nayo, kwa sababu lugha ni kutumia maneno. Sasa kama huna msamiati wa kutosha, inakuwa ni tatizo. Utakuwa unajifunza lugha, utajua kanuni, utajua nini, lakini utakuta huna maneno ya kutumia. Sasa kipengele cha nne katika vipengele vyote tutakavyovisoma katika kozi hii ni kuunda maneno. Kwa hiyo ujue kabisa nikikuletea clip, unajua hii clip ya matamshi, hii clip ya kanuni, hii clip ya utungaji wa sentensi, hii ni clip ya uundaji wa maneno, na tutakuwa tunakwenda kwa hatua, ikitoka hii na kuja hii, ikitoka hii na kuja hii. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, unatakiwa uwe angalau na madaftari yako manne tofauti. Kwa mfano tunasema tutasoma kanuni, uwe na daftari la kanuni. Tutasoma uundaji wa sentensi, uwe na daftari la uundaji wa sentensi. Tutasoma matamshi, uwe na daftari la matamshi. Tutasoma kuunda maneno, uwe na daftari la kuunda maneno. Na hizi clips utakuta zimetofautiana rangi. Kwa hiyo utajua rangi hii kawaida ni somo hili, rangi hii ni somo hili, tunaenda nayo pamoja ili baadaye tuwe tumejifunza vitu vingi kwa pamoja, na hivi vitu vinashirikiana. Hiki utakuta huku, hiki utakuta hiki. Kwa hiyo tunajifunza lugha moja, lakini masomo tofauti, mbinu tofauti za kuelewa vitu mbalimbali vya lugha hiyo. Kwa sasa hivi nimekuchagulia hivi vitu vinne, lakini huko mbele tutaangalia na vitu vingine vya msingi, lakini kwanza tuanze na hivi vinne. Basi mpaka hapo nitakapokutana nawe katika sehemu inayofuata ya uundaji wa maneno, ni mwalimu wako Shaaban Omar nikikwambia bye bye for now.